Nguvu wakati nakula uhuru, wakati nazima sauti za watu. Necklace, necklace, necklace. Binti Nguva, binti Nguva, binti Nguva. Necklace, necklace, necklace. Haki iko wapi? Iko wapi? Watu wanalia na kusihi, kwani ndo nini? Kwani ndo nini? Necklace inawafunika kama kivuli, amani iko mbali, haki haionekani. Necklace.
Mapoko, afadhali tumekukuta, maana tulikuwa tunakutafuta, tuna shida na wewe. Wapi tena, mbona jembe unaenda wapi?
Yaani wewe rafiki yangu kusoma ujue hata shepu uone. Shepu. Kusoma ujue hata picha uone. Naenda shamba.
Ah, sasa familia nyumbani nzima jambo.
Ah, wazima tu. Ongea haraka haraka bwana, nataka niwahi.
Sasa unaulizaje familia? Uliniambia kama ukimwona huyu unanipa hela zangu. Maswala ya kuuliza familia yake vipi? Unamtaka demu wake au? Mwambie akupe hela zangu mimi niondoke.
Umesemaje?
Mpe hela zangu tuondoke.
We. Ah, afadhali umenikumbusha. Wewe Monde, nataka hela yangu. Wewe nataka tarehe 20 mpaka leo tarehe 30. 10,000 yangu unaletea vipi? Nataka hela yangu bwana.
Ii, Kintamba kisha nzulumu. Sasa mwanangu wewe, sasa kwa staili mtu mwenye unamtai anakutai. Na maana ushakuwa katapeli siku hizi Kintamba, si ndio hivyo? Na nitapili paka na mimi damu yako uongo. Nishadhulumiwa hela yangu mama ya.
We, huyu lazima atoe hela. Yaani leo kichwa na mtui alafu dadeki. Leo nataka hela yangu. Kwani nimechafukwa.
Watu wanalia na kusihi, kwani ndo nini? Kwani ndo nini? Necklace inawafunika kama kivuli, amani iko mbali, haki haionekani. Necklace, necklace, necklace. Binti Nguva, binti Nguva, binti Nguva. Necklace, necklace, necklace. Haki iko wapi? Iko wapi?
Shangazi, mmerudi tena? Mmetoka polisi mmekuja kumsomea barua mjomba Monde. Jamani, ndo mmekasirika? Mjomba Monde yupo? Basi akirudi mjomba mwambie bibi anamuita. Bye bye.
Huyu mtoto hana adabu. Sasa ngoja nimshikishe adabu, ngoja nimuoneshe.
Hautakiwi kufanya hivyo. Kumbuka mjombake kanisaidia sana, na ndiye tunategemea kupata msaada kutoka kwake. Vipi ukilipa wema kwa ubaya?
Kweli kabisa ndugu yangu, hupaswi kumfanyia hicho unachotaka kumfanyia. Nakumbuka hapa tunasubiria msaada kutoka kwa mjomba wake.
Nimemwacha kwa sababu umesema mdogo wangu kipenzi, ila la sivyo ningemshikisha adabu ili siku nyingine awe na nidhamu na watu wakubwa.
Awe na heshima.
Hiyo vintamba vinakuwa sio vitapeli, vinakuwaga vichoyo. Sasa maswala kututapeli hela umeanza lini?
Shina. Sasa. Sasa amesikia. Mimi kwa nawapima tu, nawapima urafiki wenu. Napima kweli urafiki wa kweli. Nimegundua kumbe nyinyi marafiki masinichi. Kumbe lengo lenu kunisaidia afu kunisema. Sasa mimi hapa mimi si haina maana kama sina hela kuwalipa. Mimi hela ninayo nyingi, tunaweza nikakununua na familia yako.
We, uko umepumbavu zako. Wewe unakula kwa shida wewe. Unamnunua na familia yangu. Tunafuga ming'ombe mpaka tunagawia watu.
Sikia, wewe unataka hela. Sasa sikia. Kuna bosi wangu mimi namdai. Sawa eh? Kuna bosi wangu anaitwa Jagwa. Nilimfanyia kazi shambani kwake.
Hivi wewe Kantamba wewe unafanya kazi gani kila mmoja unamdai wewe? Unajifanya siku hizi katapeli sana. Au ndo nyie mnaovalia mkanda nje halafu mnapolala hampajui.
Wewe shida yako kazi yangu au shida yako hela yako?
Hamna, na wewe unataka kunidanganya hapo.
Nilimfanyia kazi shambani kwake namdai shilingi 50,000. Sasa nipe simu nimpigie nilipe hela yangu, alafu mimi nawalipa na fidia.
Mpe bana wewe simu yako.
Hela kwangu haina salio.
Mwenye haina salio bana.
Wewe mpe bana. Ah. Huyu lazima atoe leo.
Ah. Wewe simu hiyo toka kwa magambuti nanuka hivi.
Ongea bana, mjipe hela yetu bana.
Naongea naye, sogea pembeni.
Naongea naye wapi bwana wewe unahitaji sasa huko? Hi? Ukikimbia na simu yangu.
Wewe vipi wewe, niache niongee naye, mnataka siri zinazoongea naye nisikie.
Ah, Ishazuia kunitapeli.
Mwache, huyu hawezi kuondoka, maana hata nyumba kwake tunakujua. Huyu.
Niache niongee naye.
Ongea nenda.
Nenda kipao. Eh, halo. Eh.
Ah, unaona hata na wewe. Nilijua tu kuna dalili zake. Huyu baadaye mpaka nyumba kwake.
Yaani watu wengine hata ustaarabu hawana. Sasa sijui kinachowafanya wakimbizane kimbizane ni hivyo.
Vipi dada, vipi?
Nyoka. Nyoka kaka kapita hapo kaenda huko.
Yuko wapi? Nimwage ubongo.
Nimetoka kuchota maji, nimekuna kaka, nimepishana nao hapa. Wale kaka walikuwa wanakimbia. Walivyonipita tu nakutana na nyoka mkubwa.
Wewe mkubwa anakonda peke yake. Kwa hiyo wakaka mnataka kumaanisha alikuwa anamkimbia huyo nyoka?
Eh. Na hizo wale kaka walikuwa wanamkimbia nyoka.
Ah, mimi siwezi kumkimbia kiumbe dhaifu ambaye hana miguu hata siku moja. Siwezi kumkimbia nyoka mimi. Yaani nikiona naye nikimwaga ubongo sasa hivi hapo.
Nyoka. Yaani ni mkubwa huyo nyoka kaka wewe.
Lakini acha na yote. Sikia nikwambie kitu kimoja. Chukua ndoo, nenda bombani kachote maji uende nyumbani.
Kaka mimi naogopa. Maana hata huyo nyoka pia kaenda huko huko njia ya bombani.
Ya mia tu. Ya watu wakimwogopa kiumbe dhaifu kama nyoka ambaye hana miguu. Ila sawa. Kachukua ndoo, mimi nakusindikiza.
Mimi naogopa kakaangu.
Unaogopa nini? Upo na kamanda jemedari muuaji anakonda, sio vinyoka vidogodogo. Hivi kamanda wewe unachukuliaje? Brigadier friend.
Sawa.
Go.